Sijutii kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ni kauli ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu. Amesema yeye binafsi hajutii kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika jana Novemba 27, 2024. Lissu amesema hayo wakati akifanya mahojiano na Jambo TV, akisisitiza kuwa sijutii, nimejifunza, angalau mimi nimejifunza kwamba tumepoteza na nimejifunza kwamba inabidi turudi kwenye hoja za msingi, tupambanie mambo ya msingi, katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, sheria mpya, taasisi mpya za uchaguzi. Alipoulizwa pia juu ya vyama vya upinzani kupoteza imani kwa wananchi na kushuka kwa ushawishi wa vyama hivyo kama itakuwa na madhara kuelekea uchaguzi mkuu mwakani, Lissu alijibu kuwa kama tutaendelea kufikiria kwamba tutashinda bila kujadili katiba inasemaje juu ya uchaguzi, taasisi za uchaguzi zimeundwa namna gani, zimefanyaje kazi, bila kuangalia sheria za uchaguzi zikoje, bila kuangalia haya mambo ya msingi, kuamini tu kwamba kushiriki kutatusaidia, hatutofika popote. Lissu ameongeza kuwa kuna vyama ambavyo vimekuwa vikishiriki uchaguzi huu tangu miaka na miaka, angalau sisi tulikuwa tunaaibishana, lakini waangalie wale wote waliokuwa wanashiriki bila kinyongo wako wapi? Tusipoangalia na sisi tutaenda njia hiyo hiyo, tutasenyea kama walivyosenyea wengine bila mafanikio yoyote. Hii ndiyo kauli ya Tundu Antipas Lissu siku ya jana katika uchaguzi uliofanyika Novemba 27. Lakini baadhi ya watu wamepata kutoa maoni kuhusiana na hili. Huyu anasema Tundu Lissu anazungumza kuhitimisha kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa Ikungi, Singida. Lakini huyu mwingine anasema kama wanakamata viongozi wa upinzani wakati wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu 2025 itakuwaje? Huyu mwingine anasema Tundu Lissu, uchaguzi huu umeisha na sasa tujipange upya na turudi kwenye hoja za msingi ikiwemo katiba mpya na mfumo huru wa uchaguzi. Lakini mwingine pia anasema uchaguzi wa serikali za mitaa, kura yako ni muhimu, usiache kupiga kura. Lakini huyu mwingine anaitwa Kubenea. Kubenea yeye anasema hakuna uchaguzi, kuna uchafuzi. Vyama kuendelea kushiriki ni uhalalishaji wa uhuni, madhara yake yataonekana 2025. Haya ndiyo maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na hiyo kauli ya Tundu Antipas Lissu kwamba hajutii kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Yapi maoni yako katika hili? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Hii ni VOT Media. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Ahlan wa sahlan.